Mbaito, Mbaito, ni mwasisi ya musumbi? Sawa. Sawa. Neukie, neukie, vakwito, Kangundo Masako, aendelee asiendelee? Aendelee asiendelee? Munasema ni two term ya William Ruto. Huyu William Ruto apewe two term, tupate barabara, tupate stima, tupate maji. Harambee! Harambee! Ni muvea, ni muvea, ni muvea, ni muvea, ni muvea.
Asante sana.
Mimi nashukuru kwa sababu hii barabara ilikuwa imetusumbua hapa siku mingi. Hii barabara haijaombwa leo, imeombwa siku mingi. Si ni miaka mingi sana? Si kulikuwa na marais wengine? Si kulikuwa wabunge wengine? Ama Fabian ndio wa kwanza kuombwa hiyo barabara? Rais Ruto ndio wa kwanza kuombwa hiyo barabara? Si marais wengine walikuwa? Si wabunge wengine walikuwa? Lakini mimi nashukuru Mungu kwa bidii ya Fabian Muli, mbunge wetu. Nashukuru Mungu, nashukuru Mungu kwa bidii ya Rais William Ruto. Leo barabara yetu ya kutoka Kangundo kwenda Kivaani mpaka Makutano Mamwala imepatikana. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Umesikia rais hajakuja hapa barabara moja, ametaja barabara nyingi, ametaja stima, ametaja KMTC, affordable housing. Sasa rais amesema ya kwamba sisi kama serikali tuhakikishe ya kwamba kila sehemu ya Kenya imepata haki yake ya maendeleo, na kusikue kuna sehemu yoyote ya Kenya ambayo imewachwa nyuma ati kwa sababu ya kura, kwa sababu ya vyama, kwa sababu ya dini. Kenya yetu ni moja, tunahitaji umoja wa taifa, na hii umoja wa taifa utapatikana kama tutafanya maendeleo katika kaunti zetu 47 kwa usawa. We have one country, one nation, one people. We must defend our national unity by developing every part of the country. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Tukisikiza vile wananchi wanasema katika sehemu nyingi za Kenya, barabara hazitoshi, stima haitoshi, maji hayatoshi, na ni lazima tuweke infrastructure fund ile ambayo sasa itatuwezesha kupanua barabara za Kenya, tuongeze, tuwe na additional 10,000 kilometers of tarmac, tuwe na additional 10,000 megawatts of electricity, tuwe na additional 50 mega dams ya kuweka irrigation, ndio tuwe na chakula ya kutosha na watu wa Kenya wapate mambo yao ya kilimo ikiwa sawasawa. Na kwa hivyo mimi nauliza wabunge wetu, wakati hiyo mswada wa infrastructure fund utaletwa bungeni, waunge mkono ndio tupate stima, tupate barabara, tupate maji, Kenya isonge mbele from third world to first world. Ni kweli si kweli?